Hatimaye wafanyibiashara waliokuwa wakijipatia riziki kupitia ufuo wa Pirates na Mama Ngina wamekuwa na sababu ya kutabasam baada ya kuahidiwa kuwa shughuli zao zilizokuwa zimezuiwa maeneo hayo zitaregeshwa kama kawaida. Juhudi hizo zimewezeshwa na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji bungeni, baada ya kupeleka malalamishi ya wafanyabiashara hao kwa kamati ya biashara, viwanda na makundi ya ushirika.
Bunge, sio? Baada ya kuwa mmenituma nikaweza kupeleka ile petition. Katikati ya ile petition kuweza kufika hivi, kuna baadhi ikafunguliwa hapa, mnakumbuka sio? Tatizo likawa sasa ya wale ambao kwamba walofunguliwa, na nyinyi wenyewe mkaja mkanifuata mkaniambia kwa kuna wale walofunguliwa na wengine tumekatazwa kuingia kufanya biashara, sio?
Kwa upande wao, kamati ya biashara iliyozuru maeneo ya Pirates na Mama Ngina ikiongozwa na mbunge Abdulswamad pamoja na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni mbunge wa Voi Jones Mulolwa, wameahidi kuwa wataita wahusika kutoka Wizara ya Afya na wale wa kaunti ya Mombasa kutaka kujua sababu za wafanyabiashara kuvunjiwa maeneo yao ya biashara Pirates, na vile vile kutaka kujua ni sababu zipi zinazopelekea baadhi ya wafanyabiashara kuzuiwa kuendeleza harakati zao Mama Ngina kutoka kwa mshirikishi wa eneo hilo, jambo ambalo limezua mzozo kwa sasa.
Mimi nimesign petition hiyo.
Wewe si chairman hapa.
Mimi nimesign.
Wewe si chairman hapa.
Mimi ndo nimesign petition hiyo.
Mimi sisi ndio tuliveti na sisi wenye vibanda sisi ndio tunasema.
Mimi ndo nimesign hiyo petition. Nimesign.
Sasa sikizeni, sikizeni. Uamuzi, uamuzi.
Huyu ni mzee wa chief.
Ngoja, ngoja.
Vibanda ni vyetu.
Ngoja.
Na chairman ni sisi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sisi tumekuja hapa kusikiza malalamishi yenu. Vile mlifungiwa, kama kumefunguliwa, mtuelezee ni nini kinaendelea hapa. Hayo ndio ametuleta hapa. Tunaelewana hapo? Ili kama kuna njia tufanye mikakati ya hapa kuweza kufunguliwa, kila mwananchi wa hapa wa Mombasa alikuwa anafanya kazi Mama Ngina aendelee na kazi yake.
Kwa upande wao, wafanyabiashara vile vile walionekana kutabasam na kushangilia kwa jitihada za Abdulswamad kutatua kilio chao. Abdulswamad amesema kuwa familia nyingi zimeteseka katika kipindi hiki cha COVID, akitaja kuna umuhimu wa kufunguliwa maeneo hayo, huku akidokeza kuwa chanjo ndilo suala linalopaswa kupewa kipaumbele sasa.
We have to open the country. Kenya lazima ifunguke sasa hivi. Too many people wameweza kusuffer kwa sababu ya COVID. Biashara zimeweza kuharibika, watu wameweza kuumia. So the only solution is using right protocols, watu waweze kufunguliwa nchi. Only solution is mambo ya vaccination. I would rather waseme ya kuwa wanachukua watu wa health, public beach, watu wote wenye cooperate pale wawe vaccinated.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.